Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume TV, nipende kukaribisha tena katika siku ya leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu 2023 katika kipindi chetu hiki cha AMKA NA BWANA. Na tafakari ya leo inasema mwenye nguvu kuliko shetani, mwenye nguvu kuliko shetani. Na siku ya leo tunaenda kusoma tafakari yetu kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili na ile sura ya 3 mstari wa 12, anasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Na mwandishi wa siku ya leo ametamani tufahamu mambo kadhaa. Anajaribu kuonyesha kwamba Yesu hawasilishi kwa wafuasi wake tumaini la kupata utukufu wa utajiri wa kidunia, na anasema wa kuishi maisha yasiyokuwa na majaribu, na anasema badala yake anawaita wamfuate yeye katika njia ya kujikana nafsi na ya fedhea. Yeye ambaye alikuja ili kuukomboa ulimwengu alipingwa na majeshi yaliyoungana na uovu. Kama ambavyo Yesu alikuja, majeshi mengi sana ya uovu kwa kushinikizwa na nguvu za shetani ya kuweza kumpinga kupitia ile kazi yake ya kuokoa wanadamu, ndivyo hivyo ambavyo kila ambaye atamwamini Yesu ataweza kupitia shida hiyo ya kuweza kuudhiwa. Na tunaendelea kupata somo la kwamba ndivyo itakavyokuwa kwa wale wote watakaoishi maisha ya utauwa. Na anasema kama ilivyokuwa tangia kwa nyakati za Habili ambavyo aliweza kuuliwa na Kaini, ndivyo ambavyo watendakazi wote wa Mungu na watu wa Mungu wote ambao wameamua kumfuata Yesu katika maisha yao yote, ndio ambavyo wataudhiwa na kukatiliwa mbali. Na anaendelea kutuambia kwamba katika zama zote shetani amewatesa watu wa Mungu. Fuatia historia yote ya ulimwengu huu, shetani ameshinikiza watu kadhaa. Watu wa Mungu wameweza kuteswa kwa sababu ya imani zao. Na anasema amewatesa sana kuwaua, lakini katika kufa wamekuwa washindi, wamebeba ushuhuda wa nguvu ya mwenye nguvu kuliko shetani. Mwenye nguvu kuliko shetani, ambaye huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kumbe kila huyu ambaye ni mtu wa Mungu ambaye anapoudhiwa hadi kufa, ushuhuda umeandikwa kwamba mwenye nguvu kuliko shetani. Na anasema watu waovu wanaweza kuutesa na kuangamiza mwili, lakini hawawezi kugusa uzima ambao umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Kumbe tunapata faidiko la pekee. Ni kwa nini huyu mtu ambaye anakufa, mtu wa Mungu huyu anateswa kwa ajili ya Kristo na anakufa, anakuwa na chapa kwamba mwenye nguvu kuliko shetani? Ni kwa sababu moja, hawa watu ambao wanakuchukia hadi wanaua ni wanashughulika na mambo ya kimwili, lakini Yesu yeye alikuja kushughulika na mambo ya roho. Huyu ndiye ambaye anatoa uzima milele. Ujapokufa utakuwa uko hai kwa sababu utafufuka. Na anajaribu kutuambia kwamba kupitia majaribu na mateso, utukufu tabia ya Mungu inafunuliwa ndani ya wateule wake. Waumini ndani ya Yesu wanaochukiwa na kuteswa na ulimwengu wamefundishwa na kuadabishwa katika shule ya Kristo. Kumbe hatuwezi tukafaulu shule ya Kristo, hatuwezi tukakamilika katika tabia zetu, ni mpaka pale ambapo tutapitia majaribu makali. Kumbuka, dhahabu ili iweze kuwa nzuri lazima ipitie katika moto. Ndipo ambapo Yesu anapitisha watu wake wote katika shule. Kumbuka hata mitume walipitishwa katika shule ambao kwa kweli kila mmoja wao alipitia katika maumivu mazito, lakini hapo ndipo ambapo walimjifunza Yesu vizuri na wakamkiri. Na anamaliza kusema kwamba lakini kwa hayo wanajifunza hatia na ubaya wa dhambi, na kisha wanaitazama kwa chuki kubwa mno, wakiwa washirika wa mateso ya Kristo. Wanaweza kuona ng'ambo ya giza kwenye utukufu, wakisema, na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Maanake ni kwamba kumbe nini kiini cha hawa ambao walikuwa wanashinda, hawa ambao walikuwa wanakubali kuuliwa kwa sababu ya kumjua Yesu? Ni kwa sababu ni kama Paulo alivyosema kwamba hao mateso ambayo alikuwa anayaona ni ya kitambo tu, lakini anatazama ile taji ambayo atavalishwa kipindi ambacho atafufuliwa kutoka kwa wafu. Na tafakari ya leo ni kuacha na tafakari moja, anasema tatizo la mateso linasalia kwa mojawapo ya vipengele vinavyosumbua Zaidi katika maisha ya mwanadamu. Je, ninawezaje kukumbatia mateso ambayo Mungu hayaruhusu katika maisha yangu na kuepuka kumkasirikia yeye au mwanadamu mwenzangu? Pale ambapo pengine unaudhiwa, unakasirishwa na mtu fulani, jirani yako, mwanafamilia mwenzako, je, unachukua hatua kumkasirikia? La hasha, mpendwa. Kumbuka kwamba tuko vitani na shetani anaweza kutafuta muda na anatujaribu na yupo karibu na sisi sote. Na hivyo nikukaribishe sana na nikwambie tu ya kwamba Mungu anahitaji wewe uweze kuwa mwaminifu hata kufa. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa somo ambalo umetupatia asubuhi ya leo, mwenye nguvu kuliko shetani. Hata hivyo Baba, wewe ni mwenye nguvu, na tunapokukiri wewe tunakuwa tuna hii chapa ya mwenye nguvu kuliko shetani. Katusaidie ushuhuda huo katika maisha yetu, kamsaidia mtazamaji, katika jina la Yesu, amina.